Today's story.
Eh.
At our hustler has donated wheelbarrows and mkokotenis to hustlers.
Eh. Eh.
Hata imagine ona hii picha, hata yeye alikuwa amekaliwa kimsukuma.
Na ni kweli amekaliwa.
Lakini najua jamaa wanatucheza.
Aja.
Sasa yeye anakutanganya, yanakalia wheelbarrow hapa taka tano, akitoka hapa anaingia kwa Range Rover.
Eh. Lakini si wacha nikwambie, ndio uone vile unajua kuna watu wajui mkokoteni inaweza beba hata mtu. Mkokoteni inabebanga mpaka mtu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unasukumwa unapelekwa na mkokoteni.
Ngoja, umewaharibu.
Hapana.
Sasa huyu jamaa hizi wheelbarrow zenye ametuleta, hizi mkokoteni. For security purposes, sisi tutaibiwa.
Lakini wacha, hapana, hii wheelbarrow yenye Wito ni asora, lakini anafanya vizuri.
Tutaibiwa, tutaibiwa. Lakini Ruto ni hustler ndio.
Unajua nini? Hii wheelbarrow yenye ameleta hajakwambia ufanye kazi usiku.
Ni ya kuuza ndizi.
Unauza ndizi mchana, mananasi, papai, watermelon. Unauza mchana. We ukipata kachenji kako saa 12:30 jioni, sukuma wheelbarrow.
Madam, sinafuata hii matoro yako mpaka wewe unatoka Maraka huko ndani. Unatoka Maraka huko ndani unakuja huku Mtengene.
Hakuna mwenye eh.
Una ngoja kesa, unatoka huko Maraka huko ndani unakuja huku Mtengene na wheelbarrow. Hata nafaa waete generator. Hiyo wheelbarrow iko na generator.
Sasa kabla alete generator, unajua nini?
Alafu for security purposes, hizi ndizi zinakuanga zimeiva. Hasina password. Hasina password. Na mimi nikutane na wewe niko na njaa.
Sasa
Wewe ni mumama. Mimi nitachukua ndizi nitajifunda.
Sasa sikia. Hapa unatumia akili, hapa unatumia akili mzuri.
Awa sasa tusaidie.
Wamekupea kitu ujisaidie, wajakupea kitu uende ukigawa kwa barabara.
Sasa utajisaidia
Ni wangapi watu ya basikeli wanasukumanga miwa kwa barabara na wanauza?
sasa for security purposes ametusaidia aje?
Sisi mimi nimekuambia Ruto anafanya kitu mzuri sana, hata ni vile mimi janifikia.
Basi
Nilikuwa nataka nilete wheelbarrow moja.
angetujengea sitoa basi ya kuweka hizi wheelbarrow huko town.
Sasa kawheelbarrow unaenda nako kwako, vitore vyenye vimebaki unaenda kuweka vizuri kwa nyumba. Kesho asubuhi unaamuka na wheelbarrow yako unasukuma.
Hata nyinyi wewe na huyo hustler yako hata kama
Hapana, huyu ni hustler, afadhali hustler mwenye ameleta wheelbarrow. Wengine wameleta nini? Wengine wameleta nini? Mimi nakuuliza, afadhali hustler ameleta wheelbarrow.
unajua nyinyi ati tusahau, mnasahau yaliyopita, mnakanga ya chai. Wacha nikukumbushe huko nyuma.
Eh.
Unakumbuka nani wa Bungoma?
Eh.
Unakumbuka vizuri?
Eh.
Alileta wheelbarrow. Mliona venye alileta shida.
Wachana, wachana.
Saa hizi ati sasa
Nani akutumia pesa yake? Alitumia pesa ya kaunti kwenda kununua wheelbarrow ya milioni. Afadhali Yesu amenunua ya 200 ya 50 analetea watu na ananunua na pesa yake.
Sasa mtu anitanganya tu na wheelbarrow alafu nimpatie kura yangu.
Lusaka alienda akanunua ati wheelbarrow milioni. Tangu lini hata gari peke yake inatoka 700,000?
Mtu anitanganya na wheelbarrow mimi nimpe kura yangu.
Sasa sikia ndugu.
Na akaenda State House miaka 5.
Sasa sikia ndugu nikueleze. Kama kweli kweli hautakubali hii maneno ya hustler, mtaumia miaka ingine 20.
Hata hiyo kama hiyo wheelbarrow yani ingekuwa inclusive of iko na ina kitu security, yani imewekwa hiyo pahali.
Imagine ameleta wheelbarrow, akaleta pikipiki, akapea watu pikipiki.
Hapana.
Kweli mi nakuuliza, ngoja, mi nakuuliza, ni president gani umeona akitoka huko ama hao hati yako hao wa maneno mingi wakitoka huko wakikuja mtu amebebako kitu?
Ngoja. Hata mimi hizi wheelbarrow, hata kama unasema hizi wheelbarrow.
Mimi nimekuambia ndugu, mimi nimekuambia ndugu,
Wewe na wewe. Mimi mtu hawezi nitanganya na wheelbarrow alafu ati mimi mpatie kura.
ulikuwa unataka kununulie nini?
Angeninunulia tu baisikeli. Sasa wheelbarrow ni unajua baisikeli kwa mtreko.
Sasa basikeli utazungusha namna gani town ama utagonga watu wakiangusha vitu?
Baisikeli kwa
Wheelbarrow ni mzuri, unasimamisha hapo, unauzia mtu, unasongesha hapo, unauzia mtu. Wewe utazunguka namna gani? Umeweka mzigo kwa nini? Saa ngapi utafungua? Saa ngapi utauzia customer kwa basikeli? Hii unatoa tu, unatoa tu, unapeana, unatoa tu, unapeana, unatoa tu, unapeana.
sasa nikita na watu wenye watu tutauza githeri na ugali tutafanya aje?
Githeri na ukari usiuzie wheelbarrow, tumia akili, weka kibanda.
Hii ni favoritism.
Hapana, hii tunauza nyanya, vitunguu, dania, hoho na
Wacha tuiishe, hii ni favoritism. Mimi I cannot accept that. I cannot accept.
sasa sikia, hustler ndio survey.